Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mambo, karibu tena. Nimekusogezea story ambayo inamuhusu Diamond Platnumz. Siku ya leo Diamond alikuwa na interview pale katika kituo chake cha redio cha Wasafifm. Amezungumza vitu vingi sana. Sasa sisi tumeamua kufanyia uchambuzi wa kina kwa undani zaidi katika vile vingi ambavyo amevizungumza, kwa maana kuna vingine ndo kwanza vimesikika leo. Kwa hiyo tukaamua tuje tukufanyia uchambuzi ili uweze kufahamu kinagaubaga kiundani zaidi. Kitu kikubwa ambacho wengi kimetushangaza, hakuna ambaye alikuwa anajua kama Diamond amewahi kuwa anauza mitumba bwana. Diamond Platnumz ametupatia historia yake. Katika historia yake kuna kitu fulani ambacho amekizungumza, na kama waliomsikiliza watakuwa wameweka kichwani, na wewe ambaye unatufuatilia itakusaidia pia katika utafutaji wako. Anasema kipindi anaanza kujitafutia riziki, alianzia kwenye kufanya kazi kwenye kiwanda kimoja ambacho walikuwa wanamlipa shilingi 2000 kwa siku. Pale nyumbani kwao alikuwa na sanduku fulani hivi ambalo amelitoboa la kubana na kufuli lile, anakuwa anachukua zile hela anakuja kuweka mle kwenye lile sanduku shilingi 2000. Baada ya siku kadhaa anakuja anabomoa, anaenda kufanya mambo yake. Kwa hiyo alianza kujitunzia mtaji, akawa anauza viatu, akaja akauza mitumba. Acha tu chinga ambaye unamsikia huko, alikuwa anauza ile mitumba ya kutembeza, yani mitumba kama mitumba kweli kweli. Kwa hiyo anasema kwamba ni changamoto ambazo alikuwa anapitia, lakini kubwa zaidi alikuwa anatamani siku moja kuja kuwa huyu Diamond ambaye tunamuona leo na zaidi ya huyu ambaye tunamuona leo. Imewahi kufikia wakati akawa anafanya kazi Shell, anauza mafuta. Ni changamoto nyingi sana amepitia mpaka kufikia hapo alipofikia leo. So usimuone Diamond leo ni tajiri, ni mtu ambaye ana pesa ukatamani tu kuwa Diamond, lakini kuna sehemu pia alianzia. Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho ameacha funzo kwa vijana, tusibague kazi ndugu zangu. Yaani chochote ambacho kitakuja mbele yako ili mradi kinakuingizia pesa na unakifanya katika uhalali, basi usiache kukifanya ukaogopa eti utadharaulika, utaonekana ufai. Hapana, fanya kwa sababu pesa inaingia. Lakini kitu kingine ambacho Diamond Platnumz amekizungumza na hatukuwahi kukifahamu ni kuhusiana na mama yake, Mama Dangote. Mwaka 2013 Mama Dangote aliparalyze, alipata stroke kwa lugha ya Kiingereza, aliparalyze mwili mzima. Anasema alikuwa hawezi kuongea, hawezi kutembea, yani kusema kwamba labda atatoka hapa ataenda sehemu nyingine, sijui kuchezesha mwili. Alikuwa ni mtu fulani ambaye viungo vyake vimekaa kama vilipo. Na ufikirie ni mwaka 2013 hapo kabla hata hajamzaa Tiffah, alikuwa Diamond si Diamond huyu ambaye tunamuona leo amekuwa na pesa. Anasema ilifikia wakati alikuwa anakaa chini anawaza anafanyaje, inabidi akamtibishe mama yake India, na kule India anatakiwa kwenda na watu ambao watamhudumia mama yake kwa muda wa miezi 4 mpaka atakapopona. Anasema mama yake alikaa India kwa gharama kubwa sana. Ni gharama ambayo ameshindwa kuitaja, lakini anasema ni gharama ambayo akisema kuitaja hapo watu watabaki wanamshangaa. Na ufikirie kutoka Tanzania kwenda India wanaenda na ndege, si gari kusema kwamba utapanda shilingi 10,000, 20,000, 50, ni ndege. Na fikiria kipindi hicho ndo Diamond ameanza kuzungumzika kwenye nchi tofauti tofauti. Anaendaje kwenye ile klasi ya kawaida? Anatakiwa aende kwenye business class, yani wale watu wakubwa wakubwa. Gharama inakuwa kubwa kiasi gani? Anasema alimsafirisha mama yake, mjomba wake, mama yake mdogo, Salam Sharafu na yeye. Wanakuwa watu watano. Sasa hiyo gharama anaitoa wapi? Anasema yani mwenyewe mpaka ilifikia wakati anaumiza kichwa. Mtu ambaye alimsaidia ni mkurugenzi wa Clouds Media Group ambaye ni Bwana Joseph Kusaga. Kwa hiyo ndio maana pamekuwepo na ukaribu kati ya Joseph Kusaga na Diamond. Watu wanakuwa wanasema kwamba huu ni unafiki tu, hata Wasafi itakuwa media yake, mbona yuko busy sana na Diamond? Kumbe ni mtu fulani ambaye anamsaidia sana. Ndio maana hata Diamond waga hajawahi kumfanyia dharau Joseph Kusaga. Atadili na hao watu wengine huko kwenye media, watajibizana, watafanya nini, lakini linapokuja swala la Joseph Kusaga anakuwaga na nidhamu. Kumbe anatambua na anathamini mchango wa Joseph Kusaga ambao alimsaidia kipindi mama yake anaumwa. Anasema alipopelekwa India alitibiwa, na alipotoka India akaja hapa Tanzania alikuwa anatumia kila siku si chini ya milioni mpaka alipopona. Kwa hiyo kumbe Mama Dangote aliwahi kuparalyze. Na anachotuambia Diamond Platnumz ni kwamba msimuone mama yake hivyo alivyo, yani anafurahia kumuona alivyo. So hata wale watu ambao mlikuwa mnamtukana, mnamchamba kwamba kwa nini hataki kumsamehe Hamisa sijui nini, si kwamba Diamond anafurahi kuona mama yake amsamehe Hamisa, lakini msiwe mnamtukana sana, msiwe mnamfedhehesha mama yake, kwa sababu aliwahi kupitia magumu ambayo hata mtoto wake alikuwa Hajui kesho yake itakuwaje, lakini sasa hivi anamuona anacheka na furahi, kwa anamwacha mama yake adunde tu afanye anachokitaka. Na kitu kingine ambacho ametupatia, ametuambia kwamba hivi karibuni anaenda kumnunulia mama yake nyumba mpya Masaki kule kwa Vigogo. Mama Dangote anataka aame pale Madale, anasema Madale pameshakuwa uswahilini tena. Da, Mama Dangote una mambo mama yetu. Ule mjengo ule wa Madale ule da ulivyo mkubwa vile, lakini Mama Dangote hataki kukaa pale. Anakwambia nataka kwenda Masaki kwa Vigogo nikatulie nipate upepo fulani hivi. Unajua unapokuwa unakaa sehemu za watu wazito wazito sana, si kwamba Madale hamna watu wazito, kuna watu wazito, lakini anataka kwenda Masaki kuna watu wazito zaidi ya Madale. Kwa hiyo hata upepo unakuwa ladha yake tofauti hivi. Natania. Lakini kitu ambacho ametueleza kwamba Mama Dangote hivi karibuni atanunuliwa nyumba kule Masaki. Kwa hiyo subirini tu, si mnamsema mama enda kuishi Masaki kwa watu wazito. Kama hapo Madale waga mnamchamba mnamsema sijui nini, uko Masaki ndo mtakoma kwenye comments. Na hisi mtakuwa mnanuna mpaka mnakoma. Lakini kitu kingine ambacho amegusia kuhusiana na watoto wake, hili ni jambo ambalo watu wengi sana walitamani kulijua. Diamond na watoto wake katika biashara zake anawaingizaje? Unajua ana watoto wanne, na ukizingatia ni mtu ambaye kila mtoto ana mama yake. Watoto wawili ndio watoto wa Zari, kuna Watanasha, kuna Wahamisa. Na kwa sasa hivi Diamond hajaoa. Ikitokea leo pap, atuombei, lakini kuna leo na kesho msemo wake kwamba amefariki, itakuwaje? Mama yake akamwambia Mama Dangote, tulia, mimi kitokea hata Mwenyezi Mungu amenichukua, lazima upate haki yako. Kwa hiyo kitu ambacho ametufahamisha, yeye si yule mtu wa kujikweza kuonyesha kwamba sijui hii hoteli itakuwa ni ya Tiffah, sijui Wasafi FM ni ya Nillan, sijui Wasafi TV ni ya Dylan, sijui tukienda WCB ni ya Naseeb Junior. Hapana, anasema watoto wake bado ni wadogo sana, na kitu kikubwa ambacho anatamani watoto wake wangekuwa wakubwa ili waweze kusimamia miradi yake, kwa sababu inafikia wakati mpaka kichwa kinamuuma, anatamani hapa Tiffah angekuwa anamsaidia, labda baba tufanye hivi tufanye hichi, hapa Nillan, hapa mtoto wa Hamisa. Anatamani sana hivyo, lakini watoto wake bado ni wadogo sana. Kwa hiyo ambacho ametufahamisha tu kwamba si kwamba watoto wake hawana haki katika mali zake, kila mtoto ana haki yake. Kwa hiyo kuna wale watu ambao wanasema Diamond Platnumz anambagua mtoto wa Tanasha, hajamposti kwenye birthday yake, hamjali, sijui hatuoni akimposti kama watoto wengine. Anasema kwamba si kwamba hawana haki katika mali zake, kila mtoto ana haki yake. Kwa ile tunavyoona kwamba Tanasha anasema kwamba hapatiwi child support sijui nini, lakini yule Naseeb Junior ana haki yake katika mali za baba yake ambaye ni Diamond Platnumz. Kwa hiyo hicho ni miongoni mwa vitu ambavyo amevizungumza na tukasema si mbaya, inabidi ufahamu, kwa sababu katika swala hilo utimu ulikuwa mwingi, watu wanampiga madongo sijui nini, haujali watoto oh nini, child support. Kumbe anasema watoto, kila mtoto ana haki yake. Kitu kingine ambacho Diamond Platnumz amekizungumza na tulikuwa hatukifahamu, unajua Diamond Platnumz ni mtu ambaye amefanya makubwa sana katika muziki wetu. Amekuwa anawainspire vijana wengi sana kufanya muziki, lakini mbali na hilo kuna sehemu ambazo ameigusa jamii katika kusaidia watu. Tuliona alisaidia zile kaya masikini, tukaona akaendaga kule Tandale kwao, kuna yule mama hata juzi kati tumemuona alimsaidia bajaji yule mama mlemavu. Makubwa yote ambayo amefanya kuisaidia jamii, hajawahi hata kupewa mtaa. Kumbe bwana Chibu ndo anajeuri bwana. Tayari kule kwao Tandale walishampa mtaa, lakini yeye kama yeye ndiye anazengea zengea kwenda kuchukua mtaa. Sasa watu wanavyotamani kupata mtaa, eti yeye amekaa kimya. Yaani ningekuwa mimi, mapema sana. Unajua kupata mtaa pia na penyewe ni na nini, ni kama hadhi fulani hivi, sifa inaongezeka kwamba mtaa wa Diamond ule. Anasema kwamba kuna kipindi fulani kule kwao Tandale walimuita wakamwambia kwamba tunataka tukupe mtaa, kwa hiyo inabidi uchague ili tuweze kurasmisha rasmi kwamba huu mtaa utaitwa Diamond Platnumz Street, si ndio? Kwa hiyo sasa akasema yeye tu ndo amekuwa na mambo mengi katika kwenda kuchagua, lakini katika hayo mambo mengi anatamani kupata mtaa fulani hivi ambao umenyoka, sio nyumba mbili kona, nyumba mbili kona. Anatamani kupata mtaa fulani hivi ambao utakuwa una watu, una hadhi yake. Kwa hiyo kwa wakazi wa Dar es Salaam mjiandae, mtakuja kuusikia mtaa wa Diamond Platnumz. Na kupata mtaa ni sifa kiukweli, ni sifa, ni sifa. Na ni pongezi kuona mtu ambaye amefanya kitu katika jamii anaweza kupewa mtaa, ni kitu kikubwa sana.
Kitu kingine ambacho Diamond Platnumz amekizungumzia kwenye upande wa muziki, anasema muziki unalipa sana. Kwa hiyo watu msiuzalau muziki. Muziki unalipa, sikwambie mtu. Kwa sababu anasema kwa upande wa YouTube, namna ambavyo watu tunaona, oh, ngoma yangu iko trending sijui nini, anasema mtu akifikisha views milioni 1 YouTube anapata kama shilingi milioni 1 za Kitanzania au 900,000 za Kitanzania. Lakini sehemu ambapo panalipa zaidi na ndipo ambapo wasanii wanapaswa kuwekeza kwa sasa hivi ni kwenye iTunes na Apple Music. Anasema zile sehemu ukiupata views milioni 1 unapata shilingi bilioni 1 za Kitanzania kuelekea bilioni 2 huko. Kwa hiyo tunapokuwa tunaona wanagombania trending sijui nini, kumbe kufikisha ile milioni 1 views ni kama amepata tu ka milioni 1 kwa Kitanzania. Kwa hiyo huko ambako amesema ndio sehemu kubwa kabisa ambapo inaweza kukuletea maendeleo katika muziki wako. Lakini mbali na hilo, Diamond Platnumz amegusia issue za mabifu yao yeye na wanamuziki wengine, kama ambavyo tumeona juzi Harmonize alipiga madongo kwamba malijendi huo ni ushamba sijui nini. So watu wengi wakawa wanatamani kusikia kutoka kwake anazungumziaje kuhusiana na bifu ambazo zinaendelea, kwa sababu katika kampeni ambazo zimefanyika mwaka huu 2020 viongozi wengi walikuwa wanatamani kuona watu hawa wakikaa sawa, hasa Diamond na Alikiba. Kama unakumbuka walivyoenda Dodoma, walikalishwa meza moja, Diamond, Alikiba, Harmonize. Sasa msisemeshane, mmekaa meza moja. Kwa hiyo viongozi wengi wamekuwa wakijaribu kama kuwapatanisha. Diamond Platnumz akaulizwa, sasa wewe unalizungumzaje swala hili kwamba viongozi wawapatanishe ili muweze kumaliza tofauti zenu na muweze kuwa sawa? Akacheka alafu akasemaje, unajua hizi bifu zinakuza mziki, lakini bifu zenye tija. Kwa hiyo Diamond Platnumz siku ya leo amefunguka dhahiri kabisa, yeye haumii, hachukii na wala hatamani hizi bifu ziweze kuisha. Anatamani ziendelee ili muziki uzidi kufika mbali, kwa sababu anasema panapokuwepo ushindani na hizi bifu lakini zenye tija, si bifu ambazo unaanza kuingiza familia, sijui unaanza kumtukana mama yake, unaanza kutukana watoto wake, unaanza kutukana baba yake, inakuwa sio poa. Anasema bifu ambazo zinatakiwa kuwepo ziwepo hizo hizo za kimuziki kama yeye na Alikiba walivyo, umeona. Lakini ile point ya kusema kwamba sichezi na dadangu nacheza na dada zako inakuwa kama inakata hivi. Na hisi pale aliamua kumpigia hapo Alikiba kwamba kwenye mediocre tulisikia aliambiwa kwamba sichezi na dada yangu nacheza na dada zako. Kwa hiyo ambacho anamaanisha tusiingie kwenye upande wa familia sasa. Dada yangu sijui mama yangu sijui nani, achana nao. Tudili na muziki. Tunadilije na muziki? Mimi nikitoa ngoma nzuri na wewe nenda kafanye ngoma nzuri. Tupeane mabifu yenye tija ambayo ataweza kufanya muziki utazidi kufika mbali. Katika hii pointi ananikumbusha mwaka 2018 Diamond Platnumz na Ommy Dimpoz waliingia katika mgogoro fulani ambao ulifikia hatua ya Ommy kuweza kumsema mama yake Diamond, kitu ambacho kilileta picha mbaya sana na hata watu hawakufurahishwa nacho. Nakumbuka ndio Alikiba alikuwa ametoa Seduce Me, ikawa inafanya vizuri sana kipindi hicho 2018 mwanzoni mwanzoni hapo. Ule ushindani ukawa mkubwa kipindi hicho, Ommy na Alikiba wamekuwa beneti sana. Sasa ile katika kurushiana madongo, kuchambana, sijui mimi ni king, sijui mimi ni mfalme, wewe sijui katandika kitanda ukalale. Ommy aka kama ameguswa fulani, alivyoguswa akamwambia Diamond kwamba umesahau kama mimi ni baba yako, mimi ni baba yako, kwa hiyo naweza nikasema chochote ninachokitaka na wewe ni mtoto wangu utatekeleza. Na Ommy akaposti picha ambayo amepiga na mama Diamond. Ile kitu ilikata watu wengi sana, kwa sababu huko nyuma zimekuwepo story kwamba oh, Ommy amewahi kumdate mama Diamond. Ni story ambazo hazijawahi kuthibitishwa na mtu yoyote yule, lakini ni story ambazo zimeendelea tu kuwepo katika mitandao. Na Ommy alivyosema vile, watu wakaenda wanapigia mstari, au kweli au kweli, umeona. Kwa hiyo inaonekana kwamba ni bifu za muziki, lakini kwa nini kamuingiza mama yake? Kwa nini anamdhalilisha mama wa mwenzie? Nilionaga hata watu mbalimbali wazito tu walimwambia Ommy, unachofanya sio sawa. Yani bishana na Nasibu, usibishane na mama Nasibu. Kwa nini unamuingiza mama Nasibu? Kwa ile kitu ilikuwa kama inakata hivi. Ndipo hapa ambapo Diamond Platnumz ameamua kusema tusiingie katika level ya familia. Yani hata kama mimi nimekukosea, mama yangu anahusikaje? Dili na muziki wangu, dili na mimi, nichambe mimi uwezavyo, lakini usimuingize mama yangu. Kwa hiyo hizi bifu ambazo zinaendelea kwa upande wake anaona ni shifre tu. Harmonize ngoma yake ya ushamba ikitoka, akimpiga madongo, akifanya nini, wale timchibu msiumie. Yeye anasema ni fresh kwa sababu ndo zinaendelea kukuza muziki na muziki unazidi kufika mbali. Lakini mbali na hilo, tumepata exclusive siku ya leo kwamba hivi karibuni Rayvanny anaenda kufungua music record label yake. Diamond Platnumz amefunguka kwa mara ya kwanza leo na kusema kwamba Rayvanny anaenda kufungua lebo yake, na anasema studio za lebo ya Rayvanny yani itakuwa ni kali, haijawahi kutokea studio kama hiyo Tanzania. Kwa hiyo big shout out kwa Rayvanny. Sasa Anafungua lebo akiwa ndani ya lebo. Hii kitu imekaaje? Diamond Platnumz anasema kwamba pale Wasafi wanapeana fursa na kuendelea kuinuana vijana kwa vijana. Kwa hiyo Rayvanny atakuwa na wasanii wake ambao watakuwa chini yake, lakini naye atakuwa yuko chini ya lebo ya Wasafi. Kwa hiyo haitakuwa ajabu kwa sababu hata huko Marekani kuna lebo kubwa tu, Cash Money, ndani yake kuna Young Money, kuna nini, zipo na watu wanafanya vizuri tu na hakuna mgogoro, hakuna vitu vibaya. Kikubwa tu anasema unatakiwa ukae na watu chini, waombe ushauri, unatakiwa ufanye hivi, ufanye hivi. Sasa hapa kwenye kuwaomba ushauri kama dongo la Harmonize hivi kwamba kama amekurupuka fulani hivi kuanzisha lebo halafu hajaomba ushauri, hajaelekezwa, kwa sababu anasema kwamba ili mtu ufanikiwe lazima ukae na watu waliofanikiwa, waulize ulipitaje, ulitoka hapo ukafanyaje, ukafanyaje. Hapa anakuwa anatukumbusha yale mambo ya nyuma ambayo yalitokea. Kama unakumbuka mwaka jana kwenye Wasafi Festival ndipo ambapo Harmonize alianzisha lebo yake. Akaenda Mwanza na magari ambayo yalikuwa yameandikwa Kondegang, kitu ambacho kiliwachukiza uongozi wa Wasafi na walilizungumziaga. Nakumbuka Salamu alizungumza akasema ilikuwa haileti picha nzuri. Kama alikuwa anajua anaanzisha lebo yake akiwa ndani ya lebo, afate protocol, sio tu kukurupuka unaanza kutembea na magari, unaanza kuvaa cheni zimeandikwa Kondegang, vile vitu viliwakata. Kwa hiyo inavyoonekana Rayvanny amefuata zile sheria, naanzisha lebo yangu lakini nitakuwa ndani ya lebo. Kwa hiyo Diamond Platnumz amemsaidia katika baadhi ya vitu kadhaa kwamba fanya hichi, fanya hichi ili uweze kuanzisha lebo yako. Kwa nini kwa Rayvanny imekuwa rahisi hivi alafu kwa Harmonize ni kama ilikuwepo inakuwa ugumu fulani hivi? Hili ni swali ambalo watu wameendelea kujiuliza pia kwamba mbona Harmonize alipoanzisha mpaka leo mmeendelea kumnunia, lakini Rayvanny anaanzisha na atakuwa ndani ya lebo na mtaendelea kuwa ndugu marafiki. Ndipo hapo ambapo Diamond akasemaje, unapofuata sheria kila kitu kitaenda sawa. Umeona? Kwa hiyo unapofuata sheria, unaomba na ushauri kwa wakubwa wako, watu waliokutangulia, lazima vitu vitakuwa vizuri. Kwa hiyo anasema kwamba studio za lebo ya Rayvanny hakuna studio ambayo imewahi kutokea hapa Tanzania. Kwa hiyo watu wanasubiri kuona hiyo studio ya Rayvanny namna ambavyo itakuwa ni kali kiasi gani. Kwa hiyo amezungumza vitu vingi sana, ukiviangalia kwa undani zaidi vina mashiko na vina maana kubwa. Wengi tu tulikuwa tufahamu kama Diamond Platnumz amewahi kufanya kazi sheri ya kuuza mafuta. Hatukuwahi kufahamu kama Diamond Platnumz amewahi kuuza mitumba, lakini ni namna gani ambavyo aliamua kupitia huko ili kuweza kutimiza malengo yake, na leo hii amekuwa mtu mkubwa ambaye watu kila mmoja anatamani kuwa yeye. Kwa hiyo hapa kuna funzo vijana wenzangu, tupambane, tupambanie ndoto zetu ili tuweze kufika sehemu fulani ambayo tunatakiwa kufika. Lakini tunamwombea mama yake, Mwenyezi Mungu aendelee kumuweka, maradhi ambayo aliyapata miaka hiyo 7 iliyopita basi yasije kujirudia, aendelee tu kula bata. Ndio maana anapompostigi mtoto wake anasema na wewe posti mtoto wako, watu wanakuwa wanamtukana, kumbe anajua umuhimu wa mtoto wake. Umeona, anajua umuhimu wa mtoto wake namna ulivyo mkubwa sana. Kwa hiyo tumwache Mama Dangote aendelee kujidai kiukweli, kwa sababu katika alichokizungumza Diamond na namna ambavyo ameeleza ni kitu kikubwa sana ambacho kama mzazi lazima awe proud na mtoto wake. Lakini kwenye upande wa bifu, I say acheni bifu ziendelee kuwepo, muziki uzidi kukua. Simba amesema acheni bifu ziendelee kuwepo ili muziki uendelee kukua. Ni vitu vingi sana ambavyo amezungumza, lakini tuliamua kufanyia uchambuzi kwa kina katika hichi ambacho tumekuletea, na imani utakuwa umejifunza kitu kikubwa, na unaweza ukadropisha comment yako hapo chini katika YouTube channel yetu ukatuambia katika kile ambacho umekisikiliza. Mimi naitwa Fatma, nikutakie wakati mwema, kwa heri.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.